Mingapi?
Alikaa Alikaa mwaka na nusu.
Kambole. Pre-season.
Mwaka na nusu kakaa.
Amemfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Mna roho mbaya.
Alicheza Mapinduzi.
Wapi?
Zanzibar. Ha, umesahau.
Fika Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe.
Akufika Kambole Mapinduzi.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi unafanyika ni ya Ghana hapa, ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7. Akaondoka mwezi wa 8.
Ha, mwezi mmoja. Hapana. Alikaa akacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa hiyo alikuwepo.
Lakini funga funga amekaa muda mmoja na Okra.
Fred yuko wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga?
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mmeaga wapi?
Kwenye application na sisi. Ubaya ubaya.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Hatujasahau. Hatujasahau.
Mwamba. Endelea boss, endelea. Tunachokwenda kukifanya kwa mafundi ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi. Na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako Bosi, eh?
Mwite boss.
Mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa
Sawa, sawa, sawa.
Kwa mwite boss.
Sawa.
Kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri eh?
Bosi mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia hili eneo la mafundi sisi tuko nalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu, wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania. Alafu wako mafundi wengine hao kazi inamsumbua na maisha mengine nayo changamoto, lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Hatuko hapa kusema mafundi tutawapa hiki alafu basi. Bosi direction yake na Rockmax International direction yake ni kwenda kubadilisha na kuboresha kabisa maisha ya mafundi ambao tuko nao. Sisi hatuendi tu kutoa zawadi, tunakwenda kuboresha maisha ya fundi. Tunataka kila fundi ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu, siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. Na sisi namna pekee ya kumfikia fundi ni kupitia bidhaa hii ya Extra Power. Kwa hiyo hapa mmesikia kuna zawadi sijui ngapi, lakini kwenye kila mfuko shekhe, bosi amesema kuna shilingi 2000 na zaidi kila mfuko mmoja ambao fundi utaununua wa Extra Power Skimming Put, kila mfuko mmoja. Kwa hiyo fundi hapo, wewe jukumu lako sasa ni kumshawishi bosi wako ambaye anajenga nyumba, muelezee ubora wa product yetu, muelezee namna gani anaweza kuboresha na kuifanya nyumba yake kuwa nzuri kwa kutumia product yetu, alafu na wewe unakuja kunufaika kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwaambie mafundi wote nchi nzima, sisi tumekuja mbali na kutangaza product hii ya Extra Power Skimming Put, tumekuja pia kuboresha maisha yetu. Tumekuja kuboresha maisha yenu pia kama sehemu yetu kubwa ambao mmekuwa mkitusupport kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo pia ni ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama kuna fundi popote pale ukaniona ukamuona ndugu yangu, hakikisha umemuona mtu ambaye sasa hivi unakwenda naye safari moja ya kimaisha kwa ajili pia ya kuboresha maisha yako na eneo lako la kazi. Bosi amezungumza hapa, anatoa pia na mashine zile tipa na vifaa vya kujengea mbalimbali. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuboresha pia kazi yako ambayo unaifanya. Na sisi hilo kama alivyosema Ahmed, tunalisimamia sisi. Yaani tutakuletea hizo bidhaa zote pale Ili waweze kunufaika na product hii ya Extra Power. La mwisho, tulikuwa kwenye discussion ndefu, bosi na ndugu yangu hapa. Tunaenda wapi sasa kufungua semina yetu ya kwanza, kukutana na mafundi, kuzungumza nao. Huyu mtu wa kusini akaleta mkoa wake hapa. Huyu. Kuna nini kule mabibo sio korosho. Akaleta ajenda yake hapa ya kusini. Mimi pia nikaleta ajenda yangu ya kaskazini. Kila mtu akawa anavutia kwake. Lakini bosi akatuambia, na waombeni semina hii ya kwanza ya nyie kukutana na mafundi na tukaenda kuwaeleza kuhusu Extra Power Skimming Putty tukaifanyie Mwanza. Alitueleza kwa mapana faida za sisi kwenda Mwanza, na tukakubaliana kwamba sasa tutafanya semina ya kwanza kubwa Mwanza. Ziko semina zinaendelea za mchongo mchongo Mwanza, na tuwaambie mafundi tunafuatilia, siingizwe chaka. Tunakuja Mwanza sisi, tunakuja Mwanza kuwaletea kitu sahihi na chaguo la Watanzania. Achana na story janja janja hizo. Tunakuja sisi Extra Power Mwanza kuwaletea product ambayo ndiyo chaguo sasa hivi la Watanzania. Mafundi wote hii ndio chaguo lao. Tutakuja kuanza kuzungumza na mafundi wa Mwanza. Tarehe wapi atakuja kutangaza bosi, kama ni leo au ni siku nyingine, lakini tumekubaliana semina ya kwanza tutakwenda kuifanya Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia mafundi wote wa Mwanza, wadau wetu wote wa Mwanza, tunakuja huko kwa ajili ya kuwaletea product namba 1 ya Extra Power Skimming Putty. Kufikia hapo niseme asante, na boss unaweza kuendelea sasa. Rudi nafasi yako kaka. Sasa bosi akae shehe, maswali sisi tena. Au unataka kumjibu kaka?
Anataka kuuliza nini? Pesa hela hiyo.
Huenda anataka kuuliza vunja bei yuko wapi?
Tushauza.
Striker amekaa miezi 4.
Inatosha kaka. Kambole alikaa miaka mingapi?
Alikaa kaka.
Kambole?
Alikaa mwaka na nusu.
Pre-season.
Mwaka na nusu kakaa.
Amemfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Mna roho mbaya.
Alicheza Mapinduzi.
Wapi?
Zanzibar. Ha, umesahau.
Fika Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe.
Akufika Kambole Mapinduzi.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi yanafanyika ni ya Ghana hapa, ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7. Akaondoka mwezi wa 8.
Ha, mwezi mmoja. Hapana. Alikaa akacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa hiyo alikuwepo.
Lakini Funga Funga amekaa muda mmoja na Okra.
Wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga?
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mmeaga wapi?
Kwenye application na sisi. Ubaya ubaya.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Hatujasahau. Hatujasahau.
Mwamba. Endelea boss, endelea.